So ukiangalia lile neno teenager tunaliandika vipi? T double E N A G E R, si ndio?
Mhm. Naam.
Sasa the most important thing you can do with your teenager is to spend time with them.
The T.
The T of time. And not just time, quality time, intimate time.
Time, okay.
You have sometimes even to go on date with your teenage girl or your teenage boy.
Okay.
Na unamwambia kwamba tunaenda date mimi na wewe, we are going to have ice cream together. Alafu sasa mkiwa na kipindi hicho cha 1 hour, 2 hours, unamweleza juu ya maisha. Na unamuuliza yeye pia akwambie maisha, ile interrogation, ile questioning, wanasema is the gateway to learning. Mara nyingine sisi wazazi tunafikiri we know everything. Kuna vitu vingine hatujui. Watoto wetu wajua zaidi kuliko sisi.
Kuliko sisi.
Hasa inakuwa very useful ukiwa you are a parent who give your ears to your children. They tell you how they feel about life. Unajua ma teenager, one thing they suffer from is worries and anxieties.
Okay.
It's very dangerous. They're so worried about life. Sometimes they imagine maybe they'll not get a job, maybe they will not make it economically, maybe they won't get a husband, maybe your parents can die, maybe.
Ah, yeah.
So they're so much worried.
Worried.
Hasa katika yale mazungumzo utapata kujua huyu mtoto wangu ana worries za aina gani, ili to some extent you give some assurance and hope, so that you are able to relieve them from that particular worry.
And hope.
Wengine they just feel they're too ugly. Yeah, there are girls who feel they are ugly.
Na wengine hiyo kufeel ugly, wengine pia wamefanya kuambiwa na wenzao nje.
Wenzao.
That's bullying.
Sasa they need, yeah, just to be bullied. And in fact, cyberbullying has become too common these days. E ni engagement. Engagement ni ile hali ya kwamba wewe unawahusisha. Mara nyingine tuwajua hapa nyumbani tumekuwa tukiwa na tabia ya kwamba watu warudi nyumbani baada isha, kila mtu akae saa 2:30. Mwaonaje tuendelee na time hiyo ama tubadilishe? Kwa sababu ulipoweka time hiyo hawa watoto walikuwa na miaka 10, 19 na kadhalika, lakini umegundua sasa hawa 15, 16, maybe there is a need to move it to 9.
9, okay.
Sawa sawa. Sasa lakini you don't want to be a dictator. You want to do consultation. You want to be consultative. Hasa wazazi watoto watachangia na wewe utakuwa una polish, changia polish. Hata mkisettle na time, it's amicable.
Kwa wote.
Kwa wote tumekubaliana saa 3 ndio uwe na rafiki yako, uwe uko wapi, uwe uko wapi, saa 3 wako nyumbani.
Saa 3, saa 2:30, Huo uko nyumbani.
Alafu hii ya pili ni ku encourage them. Nimekwambia one of the common behavior of teenagers ni ile discouragement, kuvunjika moyo, to give up, to give up. Sasa wewe kama mzazi watakikana uwe katika biashara ya kumboost kila siku, kuwe booster. Kuwe booster. Sasa badala ya wewe ku extend mpaka 10, what about me giving you an afternoon off on Saturday so that you go interact with your friend?
With your friends.
Sasa the child will appreciate kwamba wewe umemuelewa, kwamba time na rafiki zake.
Kuwa yuahitaji time na rafiki zake.
Yeah. Sasa umeona kwamba there is danger in coming late at home in the evening, so you can go out in the afternoons on Saturdays, whatever, when you're not in school and such kind of thing. Sasa ile inaitwa negotiation, a win-win strategy. Yeah. Alafu nakuta katika G ile teenager wanasema give direction, don't assume. Don't assume. Alafu tunasema E, empower them, educate them, empower them. Hata kama wewe ni mzazi ambao hauna ujuzi labda wa kutoa counseling, tafuta mtu mwenye ujuzi ajenge.